Naweza nikamwambia Mheshimiwa Nchimbi uwe makini. Wameongeza spidi sasa hivi, wamekuja spidi ya G4 kwa ajili yako. Huyo ni Samia na mwanae Abduli na Sumai na Kikwete. Kama kawaida yao grupu lao hilo. Ni kutaka kukumaliza tu, si kitu kingine. Pamoja na Mchengerwa. Mchengerwa isimsahau. Hao watu Nchimbi kuwa nao makini, kuwa makini sana na ofisini. Sana sana sana.
Amkeni, amkeni, kumekucha. Rachel Dangwa ameachia bomb fulani, na hii bomb ni mpya sana kwenye town nchini Tanzania. Na unapata kitu ambacho Rachel Dangwa ameweza kukua akisema ni kwamba ni story, ni vitu mingi. Kuna story ya Magufuli amekuwa akifuatilia sana akisema waliomuua John Pombe Magufuli, na sasa hivi ameruka kwa Nchimbi akisema kuna watu wanataka kumuweka Nchimbi chini. Mojawapo ameweza kuwataja ama kumtaja akasema Abduli na ambaye ni mtoto wa Samia na Samia mwenyewe wanataka kupambana jinsi watamuweka Nchimbi chini, manake Nchimbi ni kama vile anakwenda kinyume na wao ama na CCM. So Rachel Dangwa ameweza kumsihi sana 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 Nchimbi, anasema ajiangalie na akae mbali na wao, manake wataweza kumtoa sadaka. So hizo ni kati ya vitu Rachel Dangwa ameweza kusema kwenye mitandao ya kijamii. Na siku hizi Rachel Dangwa watu waliacha kumchukulia poa kwa sababu kuna vitu ambazo anazisema yule dada, unakuja unapata zinakwenda accurate na unapata mambo yanakwenda jinsi ambavyo ameweza kuzisema, na ameweza kukua akitoa siri nyingi nyingi pale za Tanzania, za serikali ya Samia, na matukio tofauti ambazo zimekuwa zikiendelea za JWTZ. Ameweza kukua akitoa stori za Polepole, mahali Polepole ameweza kutekwa, stori za Mafwele, na unapata mpaka Mkunda ameweza kukua akiongelea Mkunda kwenye habari zake amekuwa akizitoa. So Rachel Dangwa sasa hivi hakuna mtu anamchukulia poa, manake aliweza kutokelezea watu wakadhani ni mtu ambaye anaropokwa tu, lakini kwenye muda ukapata kuna watu akina Mange Kimambi wakakuwa wamemkubali, Maria Sarungi wakakuwa wameanza kumpost pia wao, na akakubalika all of a sudden, kwa sababu main sababu kubwa ni kukua Rachel Dangwa vitu ambazo alikuwa anazisema anasema na unapata zinakuwa confirmed na zinakuwa ni kweli. Kuna vitu alikuwa anasema mkiona gari kwenye gereza fulani ama sehemu fulani Kigamboni itakuwa ni Polepole na mumuokoe. So ameweza kusema vitu vingi sana, ambapo mpaka brother ya Humphrey Polepole aliweza kujitokeza na akaweza kukua akisema brother yake yuko sehemu fulani Kigamboni na mtu ambaye alimteka ni Mafwele, na unapata wanahusishwa pia na Abdul mtoto wa Samia. So hizo ni kati ya vitu ambazo Rachel Dangwa amekuwa akizifuatilia sana na akisema Watanganyika wanafaa kujikomboa kutokana na Wazanzibari na CCM inafaa kuondoka kwenye madaraka, manake ni serikali ambayo Rachel Dangwa hajaweza kukua akikubaliana na wao na hajakubaliana haswa na uchaguzi ambao uliweza kufanyika, mauaji ambayo iliweza kufanyika. Amekuwa consistent akiteta akiteta now and then, kila muda amekuwa akiteta sana sana, na huyo ni Rachel Dangwa. Amekuwa akiongea pia matusi kwenye mitandao zaidi na zaidi, ili ikikuwa ni aina ya hoja fulani, kujenga hoja fulani kivyake yeye binafsi. Na manake kujenga hoja, kuna watu ambao wanajua ndio nijenge hoja nafaa nipigane, ndio nijenge hoja nafaa nikae kimya, ndio nijenge hoja nafaa nilete matusi makali. So Rachel Dangwa yuko kwenye section ya kutoa matusi makali kama hoja, but sasa hivi Amekuwa akisambaa sana kwenye mwendo wa kasi zaidi na zaidi. So ndio maana sasa hivi Gen Z wamemkubali kwenye mikutano zao na wanamfuatilia sana, ama anafuatiliwa sana pale Tanzania. Rachel Dangwa akikuambia fulani yuko Kenya anafuatiliwa, fulani anahitajika kuuliwa, watu wanajua ni kweli. Kuna kipindi aliweza kusema Abdul mtoto wa Samia na Sumai walikuwa Kenya wakimtafuta Maria Sarungi, na unapata ni kweli, manake Msabaha alikuja kutekwa na watu fulani, lakini baadaye ambaye Msabaha ni moderator wa Maria Sarungi, lakini baadaye gari ikafungiwa na wale watekaji wakaweza kushikwa hapa nchini Kenya na kuwasilishwa kwenye mahakama ya Kenya na kesi inaendelea. So Rachel Dangwa akisema kitu unapata achukuliwi poa, unapata vitu zinafuatiwa jinsi zilivyo. Lakini kitu anapinga zaidi ni utekaji, mauaji, uaji, na unapata unyanyasaji, na unapata hataki CCM, na pia huku anadai katiba mpya. Hiyo ndio madai ya Rachel Dangwa ambaye ni dada ambaye anaishi pale Japan, na ameweza kusema pia kwenye video fulani aliweza kusema mimi nikikamatwa sasa hivi, nikikamatwa na CCM itabidi wanikate kidole kimoja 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 mpaka niishe. Akaweza kuelezea bado akasema nitapelekewa moto mbele nyuma. So kwa zile vitu amekuwa akizifanya ama kwenye mitandao, yeye mwenyewe ashakubali, akasema mimi nikikamatwa sijali kitu chochote, hata nikikamatwa niuliwe, yeye hana shida. Huyo ni Rachel Dangwa, hananga mambo mingi ya kuogopa kitu chochote kwenye mitandao. Na ameweza pia kuwaambia mtu yoyote anamuhitaji, yuko Japan na yuko na nyumba yake, yuko na maisha yake, ila hata kubali Watanganyika wenzake waweze kunyanyasika na serikali ya CCM, akisema serikali ya CCM ni mabatili, hawafai kukua kwenye uongozi. Na sasa hivi Mfranso Black Mind Production, hebu tuambie kwenye comment section hivi umeshai mjua Rachel Dangwa? Ushasikiliza kazi zake ambazo amekuwa akiziongea kwenye mitandao? Hebu tuambie ni kitu gani aliwahi kukisema kikakufurahisha, na ni kitu gani ambayo aliweza kuweza kusema kwenye mitandao ukakasirika sana. Na kama uliweza kufurahishwa na yeye ama kukasirishwa, type kwenye comment tuelezee vitu ama tuelezee ni nondo gani aliwahi kusema na ukaweza kuona ama ukaweza kumkubali zaidi, na ama ni kitu gani aliweza kusema ukaona amemwambia Rais Samia Suluhu Hassan vibaya. Hizo ni kati ya vitu tulikuwa tunafaa kuwaletea na tutazidi kuwaletea kwenye Black Mind Production Media, ndio muweze kutafakari vitu moja mbili tatu. Naitwa Presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Na mafans wa Black Mind Production Media tunawashukuru sana kwa kukua na sisi siku zote, mkitrust chombo chetu cha habari, mkasubscribe na mnazidi kukuja. Tunashukuru sana na Mungu awalinde zaidi na zaidi wakati mnatembea, mnasafiri, kila sehemu ambayo mtakuwa mko. Asanteni sana.